Pata ama kuna ama unaendaje ama unaenda na upepo wewe? Ama ni push bado una push ya?
Kwa sahii naenda na upepo tu,
Yeah,
bado mambo na kulipwa haijafikiwa hapo,
haujafikia.
yaani lazima nikuwe verified.
So bado una push au vipi?
Mwondoko na that time buda ntaacha kuwanyahanya didela nikomboka nikisakanya macheda bebi kejani ni mtamu kama tunda msungu tu parombo sadandi ya ngoko ati venye kana wine utadhani po alo.
Ah, bado mimi ni upcoming.
Yeah man, yeah man, mambo vipi pale? Eh, kumbe uko na mzuka tu hivyo.
Kabisa.
Ah.
Nika, eh.
Ai basi, hebu basi fika studio bana tutolee ngoma moja kama kawa nikiwa ndani ya MITTY
Mambo vipi watu wangu, kama au vipi?
Haya.
TV, you are number one online TV and of course leo tunapiga show na mkali wao wa comedy au vipi? Anaitwa Teardrop. Teardrop, mambo vipi?
Ah, poa sana.
Unanipata?
Nakupata.
Hebu unanipata loud and clear pale mahali ulipo pale.
Yeah, nakupata loud and clear.
Okay, sawa. Na unanipata ukiwa maeneo gani pale?
Saa hii niko maeneo ya South B.
Uko wapi pale?
South B.
South B Nairobi.
Yeah.
South B mnasema aje huko?
Ah, kumetulia tu, hamna neno.
Ah, mmetulia tu hamna neno, si ndio?
Yeah.
Anyway, turudi kwa content upande wa comedy. Comedy imekuwaje bro bana?
Comedy imekuwa sawa, siwezi sema iko sawa kabisa, lakini changamoto ziko.
Yeah. Changamoto sipo, si ndio?
Yeah.
Anyway, before tufike ama before tuendelee mbali sana, hebu tu ni jitambulishe kwanza, we nani? Mzaliwa wapi, umetoka wapi kwanza, kazi yako ni gani mostly baba? Karibu sana kwa show.
Yeah, mi kwa majina ni Teardrop KE. Majina ni mingi.
Aha, we sema jina ya utani basi ama jina ya show ama jina gani unapiga pale kwenye mtandao?
Oh, majina ni Teardrop KE, natokea South B hapo hivyo.
Yes.
Comedy imekuwa tu part of life tu yani.
Yo, so unafanya wakati uko kama leisure time au vipi?
Yeah, nafanya kama niko na leisure time.
Okay, umesema kwanza ni South B. South B ni makazi ama ni malezi ama umelelewa ama umesema umezaliwa pale?
Ah, huko ni makazi tu.
Oh, umetulia tu pale, si ndio?
Yeah.
Anyway, so tuzidi na comedy, upande wa comedy sasa turudi kwa comedy pale. Ilikuwaje hadi ukaamlia comedy sasa?
Kwa pande ya comedy nilianza nani kuwa mdogo tu. Sasa hii kama kuingia online ni kuendeleza tu yani.
Ukiwa Okay, so comedy kwa mtaani pale mjini ama kijijini pale umetambulika, sio?
Ndio.
Ama ni skuli ulianzia comedy?
Ah, nilianzia huko kitambo sana, nilikuwa tuseme nursery huko.
Okay, ukiwa pale nursery, sio?
Yeah.
Okay, na saizi sasa achievement gani umeweza kumake pale ukiwa sababu ulianza nursery na saizi uko kidato cha ngapi ama uko college ama uko university?
Sasa hii niko college.
College.
Yeah.
Yeah, kumaanisha so ni miaka kadhaa zimepita. So saizi achievement gani umeweza kumake ama umeweza kuona pale kwa comedy? Sababu comedy kila ujao comedy ina grow ina change au vipi?
Sikupati kidogo.
Au nipati?
Hebu rudia kiasi.
Aya, nasemaje?
Yeah.
Tangu uanze comedy ukiwa pale nursery school pale umepita umekuja pale ukapita high school ukakuja hadi ukapita ni pale hadi uko ni college saizi, si ndio?
Yeah.
So mimi nauliza achievement ambazo umeweza kumake pale ukiwa high school bado ukiwa college bado, achievement gani zile umeweza kumfanya?
Achievements kwa comedy ni tuseme tu ni hizi mashow peke yake. Hiyo ndio achievement kubwa yani.
Oh, umeweza kuconnect na watu pale na fans na macomedian wengine, sio?
Yeah.
So hivi sasa challenges zimekuwaje ama zimekuwa vipi ama wewe una ka challenge pale upande wa comedy pale?
Kwa life lazima challenges zikuwe tu. Sasa upande wa comedy
Yes.
challenges ni support iko chini yani. Hiyo ukiangalia kitu kama subscription
Yes.
bado ziko chini, hadi watu wa kuview pia wako chini.
Oh, subscription upande wa viewers ndio?
Lakini ni kujikaza tu, siku moja itajipa.
Okay, wewe jitume, sio?
Yeah.
Okay, turudi tena upande wa marketing, upande wa comedy iko vipi ama kwako iko aje?
Upande wa marketing bado sijaanza, sijapata brand ile ya kunimarket,
Yeah. Yes.
but ni mimi mwenyewe tu kama kujimarket ni kuenda hizi tu mashow pengine, hivyo ndo naweza kuwa najimarket.
Okay. Sasa swali lingine nalouliza ni kwamba nimekuona pale kwa social media uko na ma accounts pale hivyo Facebook na YouTube pale.
Yeah.
Upo umenipata?
Yeah, nakupata.
So social media imekuwaje kwako upande wa maybe unaweza kuwa unapata kitu ama mafans wanaichukulia aje ama impact yako kwa social media, impact ya comedy zako pale kwa social media iko vipi?
Yeah. Upande wa social media naona mambo iko sawa huko,
Yes.
sababu nikiangalia mahali kama Facebook huko followers wanasonga kiasi, siwezi complain yani.
Yeah. Na kwenye Facebook kwenyewe unaitwa nani kwanza pale, kwa sababu kuna mtu ajue akujua, maana anasikiza na angetamani sana akujue, ajue majina yako na kufikie pia.
Oh, pale Facebook najiita Mtaliban babake Rasta Baby.
Yeah. Yes.
Ya, alafu niko na ha?
Nani pale Telpan?
Mtaliban babake Rasta Baby.
Hiyo majina ni mrefu baba. Noma kweli. Na tusonge mbele. Sawa.
Alafu pia niko na page,
Yes. Yeah.
niko na page mbili.
Yes.
Kuna Teardrop Entertainment,
Yes.
alafu kuna Teardrop KE subscribers.
Okay, hiyo ni page sio na group ama?
Yeah.
Okay, so umejua turudi pale kwa swali letu pale upande wa social media imekuwaje, impact kwako imekuwa vipi pale upande wa social media? Kuna kitu unapata ama unaendaje ama unaenda na upepo wewe? Ama ni push bado una push ya?
Kwa saa hii naenda na upepo tu.
Yeah.
Bado mambo na kulipwa haijafikiwa hapo.
Haujafikia.
Yaani lazima nikuwe verified.
So bado una push au vipi?
Yeah, bado mimi ni upcoming.
Okay, so usijita wewe already ni star au vipi? Ushafika pale kwa MITTY TV, of course wewe ni star au vipi?
Yeah,
Yeah, bado una push yani.
kabisa.
So kwa mfano kwa mwaka mmoja hivi yani, nikuja kwa mwaka mmoja hivi utakuwa wapi upate upande wa comedy pale?
Yeah. Upande wa comedy kwa mwaka mmoja najiona mbali.
Unajiona wapi mwaka mmoja hivi? Yeah.
Najiona kwa hivi kama show ya Churchill hivi.
Churchill Show pale.
Na pia najiona nikaa nimefungua brand yangu tu pia mwenyewe nikuwe na entertain watu na brand yangu
Yeah. A brand ambassador au vipi?
kabisa.
Okay, fresh sana, fresh sana. Basi unaweza ambia nini Churchill Show pale kama ungeweza kukutana naye pale? Ene kwa wapi wapi pale unaweza mwambia nini basi?
Churchill Show mi kitu yenye naweza muomba tu ni show.
Yeah.
Nipige show hata kama ni moja hivi.
Yes.
At least pia mimi nianze kutengeneza jina kivyangu, yaani jina yangu ikuwe maarufu sana.
Kunda brand au vipi?
Yeah.
So Churchill Show mali yako ama mali huko pale anaitwa Teardrop au vipi? Ama hiyo ni jina lako sio?
Yeah, Teardrop KE.
KE anatamani sana kufika pale kwenye show yako pale na anakufuatilia sana. Please sikia ombi lake na ukubali na kuja kupigia show pale. Show kali sana. Teardrop.
Yeah.
Hope nani Churchill Show pale atapata hii habari au vipi?
Haya kabisa.
Yes, apart from comedy, kwanza nisikia kwamba una nini ama nimeona kwamba unaimba. Wewe mwimbaji pia au vipi?
Mimi ni mwimbaji.
Mwimbaji nyimbo za injili, nyimbo za secular, na secular mapenzi mapenzi hivi ama nyimbo gani hizo?
Unajua ukiwa msanii ukuangi specialize kwa sekta moja.
Yes.
Sasa mimi naimba tu, mimi ni yani naimba tu yote.
Hata rumba sio?
Rumba rumba kiasi, lakini nikipata beat naenda tu nayo.
Kuna yenye uko tayari tupigie hapa freestyle?
Freestyle niko nazo.
Unaweza piga freestyle chorus tu peke yake kwa muda kama dakika moja tu ama nusu dakika hivi.
Haina shida.
Time buda ndaacha kuwanyahanya dibela nikomboka
Twende au vipi?
Twende.
nikisakanya macheda bebi kejani ni mtamu kama tunda msungu tupa rombo sadandi ya ngoko ati venye kana wine utadhani po alo.
Yaman, yaman, mambo vipi pale? Eh, kumbe uko na mzuka tu hivyo.
Kabisa.
Ah.
Nika, eh,
Ai basi, hebu basi fika studio bana tutolee ngoma moja pale. Au vipi?
ah, studio naingia hivi karibuni.
Yeah.
Yeah,
Fika fika kwa studio bana, nataka kuona kazi yako, kazi safi sana au vipi?
kabisa.
Anyway, kwa muda mfupi tu jitambulishe, ama kuna mwenye anataka kujua social media handles zako zote au vipi?
Sorry kiasi sijui ni network.
Nasema aje?
Eh,
Kama unanipata loud and clear, hebu tupe social media handles zako ni gani?
kwa social media handles ni TeardropKE
Yes.
subscribers, hapo tu ndo naweza patikana, lakini YouTube ni TeardropKE.
TeardropKE.
Eh,
Hii jina yako ni kama iko na Kiswahili mbali. Hebu fafanua jina yako bana.
ni T E A.
Nilisema aje?
Eh,
Jina yako inamaanisha nini? Mbona uliamua ukachukua jina Teardrop?
oh, Teardrop ni venye kuna nini, kuna venye nilionanga status fulani ya drop.
Yes.
Sasa nikaamua nijiite tu Teardrop.
Okay.
Kwa sababu hiyo tattoo huwa inanifurahisha sana.
Sawa basi nimekupata.
Yeah,
Haya, asante basi eh.
poa, nashukuru.
Anyway, hey, big up bana, ambia wase pick up bana, mabeshte wako, mafans wako.
Okay, na shout out kuna mcbabu_nasababu.
Yes.
Kuna mbugi yangu hapo, kuna arifu yangu anaitwa Keri.
Yeah.
Mbugi yote ya South B, alafu pia mbugi yote ya kuna Uasin Gishu pia
Yes.
ya ukuwe big up.
Okay, fresh basi.
Poa poa,
Haya, asante ndugu kwa show au vipi?
safi.
Anyway guys bana, nimekuwa pale na Teardrop, msanii pia na ni content creator na semaje, ni comedian pale kwenye YouTube, na ningependa sana kufikia Churchill Show pale, mchapie show pia na kuwe mmoja wa Churchill Show comedian au vipi? And of course pata hii show pale kwenye YouTube channel yangu naitwa Miti Simon kwenye YouTube channel na kwenye Facebook pia MITTY TV online TV shows, hiyo ni group yangu pale kwenye YouTube, na page pia inajulikana kama Miti Simon. Fika fika pale na usubscribe au vipi? Kama kawa nimekuwa wako Miti Simon Teardrop.
Yes.
Kama kawa tupatane.